Mwalimu anadai vidai vidogo vidogo, anahangaishwa na laki moja kake, laki mbili kake, laki tatu kake, milioni 1, anahangaishwa miaka, anatembea mpaka soli za viatu zinaanza kuisha, anakuja kwako anadai eti hela za uhamisho na ulimhamisha wewe, hela za likizo na ni wajibu wake kwenda likizo. Kwa kweli kwenye halmashauri zetu kama kutokuwa na walimu wanadai na afisa elimu yupo anawaangalia, sitakuelewa kabisa, sitakuelewa. Chukueni hatua stahiki. Na hii niliyosema la posho yao, sitarajii yatakuwepo haya niliyoyasema hapa Katavi. Najua yapo na mmewasikia hata wakuu wa shule wamesema hapa yapo, wanaogopa tu kusema mbeleni, wanaogopa kusema mbeleni. Huo ndio kweli. Hatutaki mwalimu wetu kunyanyaswa kwa namna yote, na ndio maana kufuatia hayo na rumors tulionayo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi alishatuelekeza sisi tusimamie kwamba hawa wakuu wa shule wote hawa walimu wakuu na maafisa elimu kata waandike majina yao yalivyo kwenye utumishi wao bila kukosea, waandike na namba zao za akaunti na benki yao bila kukosea, ili tumalize mchakato, hizi posho zao zije moja kwa moja kwenye akaunti zao. Mambo